Mbaga. Mbaga. Ndo nini kilichokifanya?
Zoya, mbona sikuelewi?
Mbaga, wewe kunibaka mimi?
Hapana, sijakubaka.
Mbaga, mimi sio mtoto mdogo. Nilikwambia sitaki uguse mwili wangu bila ridhaa yangu mimi mwenyewe. Kwa nini umenigusa mwili wangu?
Hapana Zoya, nilivyojaribu kukuomba na ulivyonikatalia nikaona bora nijibanze huku ukutani.
Kaa kimya. Mbaga, naomba utoke ndani kwangu. Ondoka. Ondoka.
Kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu.
Hanifa, kiukweli nimejitahidi kumtafuta sana mwanangu, lakini sikumpata. Nimetafuta kila njia mpaka kituo cha polisi, mwanangu sikumpata. Naomba uniambie nini nifanye.
Sina kitu chochote ninachokifahamu, wala sijui mwanao alipo. Kwa hata sijui naweza nikakusaidia vipi. Simjui mtu aliyomchukua mtoto wako, wala sijui chochote kuhusu mwanao, ila nilikwambia vile kwa sababu na ujua mji wetu vizuri, mtoto hawezi kupotea bure bure tu.
Sawa, ila kama utasikia ama kujua kitu chochote ama kuona kama kuna njia yoyote ambayo inaweza kunisaidia mimi kumpata mwanangu, tafadhali usisite kuniambia.
Sidhani kama naweza nikaa na msaada wowote ule Chande, kwa sababu sina mtu yoyote ninayemjua kusema labda naweza nikakupeleka. Simjui mganga wala mchawi wala shehe. Pole sana Chande, nikutakie mafanikio kwenye kumtafuta mwanao.
Karibu.
Asante. Nadhani hatuna muda wa kupoteza, inabidi tufanye biashara.
Ni sawa, lakini ungekaribia hata chakula kidogo. Ndo kwanza umefika.
Usijali kuhusu hilo. Hii biashara inabidi ifanyike haraka sana, maana mabosi wananisikiliza mimi tu sasa hivi. Kwa hiyo nadhani hili jambo tulifanya haraka sana.
Ni sawa, Lakini haraka zako zitakufanya ukose mambo mazuri.
Hapana, hilo ndo jambo zuri kuliko mambo mengine. Ndio maana nataka tukaangalie ili biashara ifanyike mapema sana.
Haya, ngoja nijiandae.
Ni vizuri kachangamka ili twende na muda.
Anifa shoga yangu, leo ndo nimekuja kuamini maneno yako uliokuwa ukiyasema.
Maneno gani?
Anifa, Mbaga amenibaka.
Amekubaka? Kwa nini yani? Na ilikuwaje?
Ulikuwa uaminifu wangu. Nilikuwa najisikia vibaya, hivyo nikamwambia Mbaga alale pale nyumbani. Usiku wake ndo akaamua kunibaka.
Lakini mbona Mbaga haonekani kuwa hivyo?
Hayo maswali mwenzio nilijiuliza sana. Tena nilijiuliza mno. Sijui kwa nini alinifanyia vile.
Ah, pole. Pole Zoya rafiki yangu.
Sema ngoja nikuache. Acha mimi nikapumzike nyumbani.
Haina shida, nitakuja baadaye huko nyumbani kwako. Nitakuja tuzungumze.
Uwai basi nawe hata uje unichangamshe kidogo.
Haina shida rafiki yangu. Nitajitahidi kuwahi.
Haya, kweli.
Mali hiyo hapo.
Sawa. Ana vigezo kama nilivyokuambia.
Bila shaka.
Sasa hapo tunaweza tukafanya biashara.
Sawa.
Ana thamani gani?
Utanilipa mara mbili ya biashara tulizokuwa tunafanya nyuma.
Ni pesa nyingi sana. Nitakupa kama ninavyokupaga, ila nitaongeza kidogo.
Hapana. Kumbuka huyu ni mdogo wangu na nimetumia gharama kubwa sana mpaka kufikia hapa.
Hii ni biashara na tumefanya biashara nyingi sana, kwa hiyo haina haja ya kulaliana sana.
Kama nilivyokuambia, mimi nitakuongeza pesa kidogo ili jambo tulimalize.
Hii ni biashara kama biashara nyingine. Nakupa muda uende ukazungumze na mabosi wako.
Mimi sidhani kama ni vizuri kufikia huko, na umesahau kabisa ulipotoka. Ulikuwa na maisha magumu sana. Nimekomaa na wewe kipindi chote iko mpaka umefikia hapa. Leo hii unataka kunipandishia biashara kweli?
Nakupa muda, nenda kazungumze na matajiri zako.
Ni vizuri ukajifikiria, tukafanya kwa bei ile ile ili tuzidi kufanya biashara. Kwenye hizi biashara haihitajiki tamaa sana. Fikiria.
Hivi bibi, hawa wachanzio wanafanya kazi gani? Au wanafanya nini hawa?
Mjukuu wangu, hayo mambo ya wakubwa hayakufai, achana nayo.
Ya wakubwa? Sasa huyo alomchukua mbona ni mtoto? Hii bibi, mnavyovifanya na watunziwa wachawi wenzenu haipendezi. Kwa nini kila siku mnakuwa nyinyi tu? Eh? Kwa nini kila siku nyinyi? Kwa nini umje una amani kwa sababu yenu?
Mimi siwezi nikaingia kichwa kichwa kufuatilia yule mtoto, hanihusu.
Bibi, mimi hapa mjukuu wako ni mama wa baadaye. Siku na mimi nikija kuwa na mtoto wangu akafanya hivi, nini utafanya?
Mtoto wako wewe wamchukue, hapo ndo atanijua mimi kama ni nani au nafanya nini. Changu mimi akiondoki bure.
Kwa sasa hivi kumbe uwezo wa kufanya unao ila hutaki. Hiyo sio kweli bibi. Mimi najua uwezo wa kufanya kitu unao. Yaani uwezo wa kufanya kitu bibi, mimi najua wewe unao. Ila jua kwamba hawa wenzio wanachokifanya hakiko sawa. Hii haiko sawa bibi, nakwambia.
Bwana vipi ndugu yangu?
Ah, fresh.
Fresh, leta habari.
Bwana, kwenye biashara zetu kidogo kuna changamoto. Changamoto ambayo ipo, anataka mara mbili yake malipo. Maana yake sio milioni 4 tena, anataka milioni 8.
Eh? Yaani kutoka katika milioni 4 mpaka milioni 8. Mbona tukomoa hivi?
Kusema kweli, nimejaribu kuongea naye sana, nimejaribu kumshawishi kwa kila aina, ile imekuwa changamoto. Yaani kiufupi yule mama sasa hivi ana tamaa. Alafu kingine, kuna mtu kaniambia anahitaji ile biashara. Kwa hiyo tusipoteze muda, tufanye juu chini, tukamilishe hilo swala mapema sana.
Sikiza nikwambie kitu. Bei sio tatizo. Huwezi kupata hela bila kutoa hela. Milioni 4 na milioni 8 sio tatizo. Wewe leo kumkagua, je, kashakatwa ulimi bado?
Umakini wa hiyo kazi nimeshamkagua kila kitu. Yaani jamaa yuko fresh. Yaani cha msingi tu tusipoteze muda. Hilo ndio jambo la maana sana.
Yuko vizuri. Ila cha kufanya, nenda kae naye chini. Sio unanielewa? Jaribu kukaa naye usiku na mchana tujue tunafanyaje kwa haraka sana. Lakini ajue kama bwana tunamchukua kwenda kufanya wizi, mambo yanakwenda vizuri. Ukisema ufanye biashara, mambo yanakwenda vizuri. Ukisema bwana nifanye mimi magendo, mambo yanakwenda vizuri. Usimtafute Mbogila. Unaelewa? Fanya hivyo mwanangu.
Sawa.
Fanya mwanangu.
Ah, haina shida.
Nakuamini. Au sio?
Sawa.
Bwana poa, au sio?
Sawa sawa.
Shikamoo babu.
Marahaba, salama.
Salama.
Ah, sema.
Babu, mimi nimepotelewa na mwanangu, kijana mdogo wa umri kama miaka 3.
Siku ya ngapi?
Leo ni siku ya 3.
Unategemea kwamba huko mpata taarifa kwamba yuko huko?
Hapana, lakini katika harakati za kumtafuta ndipo nilikutana na mdada mmoja akanielekeza kwako,
Wewe shida yako nini?
kwamba unaweza ukanifanyia utaratibu niweze kumuona mwanangu ama kumpata.
Utatoa nini?
Mimi nitatoa nilichojaliwa, ambayo ni pesa.
Pesa. Mimi sitaki pesa, mimi nataka damu. Napata damu.
Ni damu ya mnyama gani?
Binadamu kama wewe. Wewe unataka mwanao? Ile ni damu yako na wewe damu yako vile vile itolewe vile vile kidogo watu tuonje. Utapata mwanao.
Ila babu, kwani haiwezekani nikakupa pesa ukatafuta hata mbuzi?
Kwani mimi pesa nazo? Pesa hatuna haja ya pesa, sina haja ya damu.
Nisaidie babu.
Ah, mambo ya msaada hakuna. Mimi nachotaka damu.
Sawa, nimekubali.
Basi utapata mwanao, naenda mwanao utampata. Pia hapa kesho utamkuta mwanao. Kija kesho utamkuta mwanao.
Hanifa, Zoya mimi nampenda sana, yaani anautesa moyo wangu. Yaani kwa kweli jinsi ninavyompenda hata nikikuelezea sidhani kama utanielewa jinsi ninavyompenda. Yaani sijui kwa nini inapelekea kuwa hivi mpaka ananifanyia hivi.
Mbaga, wewe mwenyewe ndio umeyataka hayo, kwa sababu Zoya alikuwa ashaingia kwenye mfumo wako na aliamua pia kuwa na mahusiano na wewe, kwa sababu alikuwa anataka kufungua ukurasa mpya wa mapenzi baina yako na ya kwake. Sasa kwa nini ulimbaka?
Hapana, mimi sijambaka Zoya. Zoya mwenyewe ndo alonilazimisha mimi nilale kwake. Baada ya kulala mi usiku nikampapasa. Nilivyompapasa mwenzangu alikuwa hayuko tayari kufanya vile. Basi mi nikamwacha, nikalala zangu ukutani, nikasogea ukutani nikalala. Baadaye asubuhi naamka, cha kushangaza anaanza maneno, ananiambia oh sijui nini mara nini, maneno mengi kiasi ambacho ananiambia mpaka mimi nimembaka.
Pole sana Mbaga, pambania penzi lako, kwa sababu mimi sina namna yoyote ya kuzungumza na Zoya. Nahofia naweza nikaharibu urafiki wangu kati yangu na ya kwake, maana ni urafiki zaidi ya undugu tumeujenga kwa muda mrefu sana.
Ila wewe ni rafiki mkubwa sana wa Zoya, ukimwambia kitu ni rahisi sana kukuelewa.
Nitajaribu, lakini siwezi kukupa 100% au kukupa matumaini yoyote yale. Sawa, acha mimi niondoke, maana niko lesi sana, kuna vitu nilikuwa naviwahi, na nikipata wakati baadaye nitajaribu kwenda kwake kuzungumza naye. Pole.
Dida, wakati nipo kwenye harakati zangu nilipishana na Baba Sadiki. Alikuwa anatoka kwa mzee Kitimtimu. Bila shaka alikuwa anamfuatilia mwanawe, lakini hilo swala nimeshalidhibiti tayari.
Umefanya vizuri sana.
Lakini kuna sharti mzee Kitimtimu alinipa na ni gumu sana.
Ni sharti gani hilo tena?
Amenitaka nitoke naye kimapenzi, lakini iko kitu mimi siwezi.
Huwezi? Huoni kama tutaharibu kazi zetu zote?
Dida, nawezaje kutoka na yule mzee? Basi toka naye wewe.
Amekuhitaji wewe, hajanihitaji mimi. Mimi nawezaje kwenda? Inatakiwa ulifanye hilo swala tena kwa wakati ambao anahitaji.
Ina maana kosa langu mimi ni kukutana na baba Sadiki au kwenda kuongea na mzee Kitimtimu?
Kwani ukifanya mara moja kuna nini? Atakuganda mwilini huyo mzee? Au utakuwa unaonekana naye kwenye uso wako? Fanya kwa ajili ya kuilinda kazi yako na sio kitu kingine.
Yuko sawa, mimi nimempenda. Uko tayari kupokea pesa?
Hapana, sina hiyo ruksa. Ni vyema mkampelekea mwenyewe mkuu.
Binti, usije ukawa unaogopa kiasi cha pesa, ni kile kile alichokihitaji. Kwa hiyo kuhusu hilo ondoa shaka.
Ni sawa, haina shida, lakini ni vyema mumpelekee mwenyewe mkuu.
Okay. Tunze.
Wifi, kuna jambo linanitatiza kuhusu marehemu mume wangu, kwa maana hata nikilala usingizi namuona tena akiwa ananipapasa kabisa. Sidhani kama itakuwa ni ndoto, nahisi ni yeye kabisa.
Hizo ni ndoto tu na zinakuja kwa sababu wewe unampenda sana marehemu mumeo, na ndo maana hizo ndoto zinakujia.
Lakini ni ndoto gani ambayo hata nikiamka asubuhi najikuta nimechafuka sehemu za siri?
Hapo naanza kukuelewa. Huyo atakuwa ni jini maaba.
Jini maaba? Jini maaba aliyakuwa namuona mume wangu kipindi ambacho mimi nasimama na mwanaume mwingine, namuona akiwa ana maumivu. Hapana, mimi nahisi kuna tatizo. Ni mume wangu kabisa yule.
Sasa huko nakoelekea ni ushirikina. Unamwonaje mumeo hali kwamba mumeo amekufa na tumemzika? Unataka uende kwa mganga?
Inanibidi nifanye hivyo, niende kwa maskofu au mashehe ili nijue kipi kilicho nyuma ya hili.
Nenda kwa hao mapadri, mashehe Kitakachokukuta usinihusishe. Umefata nini tena hapa?
Dada yangu, samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza kwa maneno haya nitakayozungumza. Umenifanya kuwa hivi. Nimeweka mbali na mke wangu, lakini hata siku moja sikuwahi kuchukia. Leo nimeweka mbali na familia yangu. Nahitaji kuwa na wewe dada yangu, nahitaji uwepo wako. Naomba usiniuze,
Sio nataka kukuuza, nishakuuza. Kumbuka huu uchawi ni mikoba ambayo nimerithishwa. Kwa hiyo kukuweka wewe mahali hapo si kama nimekuonea, ila nimetaka uendelee kuishi. Nilimtoa shemeji yako ili wewe ubaki uishi. Ukisema na kuonea si kweli,
usiniuze dada yangu, usiniuze. Nakupenda.
ni sawa, ila wewe sasa hivi mimi nishakuuza. Kinachotakiwa usizulule zulule kama ulivyokuwa na uhuru mwanzo. Unaweza kuondoka sasa.
Kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu, kivuli changu.